Funguka macho na kuona Mungu Baba aliyetoka mbinguni kuja juu ya nchi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kuwa anatupa akili yake asubuhi ya leo ndani ya moyo mpya. Kila mmoja amshukuru Mungu kwa kuwa tumeamkia ibadani. Ni wachache ambao wanapata neema hii, sisi tumeipata. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako tunalibariki jina lako na kulitukuza jina linalostahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, tunakubariki, tunakuinua kwa ajili ya neema kubwa ya ajabu ambayo umeiachilia. Ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Tunakubariki, tunakuinua, ni Bwana, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe, nisujudiwe ni wewe. Matendo yako ni ajabu, unastahili kuabudiwa. Tunakutukuza, tunakuinua, tunakushangilia kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya damu yako. Imekuwa hiyo. Sasa nilikuwa sijawahi kuona, leo ndio naona kwamba kumbe huu huwa ni msalaba. Leo ndio naona, na sadaka zote mmeziweka kwenye msalaba. Yaani nilikuwa sijawahi kuona, leo ndio na mimi nafunguka bado. Sasa sijui mtafanyaje, maanake waimbaji huwa mnakuja kuimba mkipitia kwenye msalaba, na sadaka tunatoa kwenye msalaba. Sasa Mungu atawawezesha. Sema MUNGU BABA, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa wema wako. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo ambapo unainua ukamilifu wako juu ya nchi. Asante kwa ajili ya wewe kuacha mahali pako kuja juu ya nchi. Ubarikiwe kwa kuwa hoja yako sasa hivi imesimama. Tunalibariki jina lako kwa kuwa ukamilifu wako wa kupokea enzi, mamlaka, tawala na nguvu sasa umetimia, umedhihirika, ni halisi. Ubarikiwe, tukuzwe kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Utukuzwe kwa kuwa kila mmoja ambaye amekubali kufuatana na wewe sasa taishi ndani yako, na ni wewe unayelinda moyo wako. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya damu ya msamaha ambaye inatiririka kuanzia mahali hapa kwenda kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, naenda kwenye milima na mabonde, inaenda Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika, mataifa yote, mabara yote, naenda mikoa, wilaya, tarafa, kata, vijiji, ndani ya nafsi zote, ndani ya nyumba zote. Tunalibariki jina lako kwa kuwa unaonekana kila mahali. Tunalibariki jina lako kwa kuwa umeyatenda haya kwa ajili ya utukufu wako mwenyewe. Imekuwa hiyo. Naomba leo nikusomee mistari ambayo tunaisoma kila wakati katika Wakorintho wa kwanza 15:24. Wakorintho wa kwanza 15:24. Hapo ndipo mwisho atakapompa MUNGU BABA ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Sasa juzi tuliorodhesha miungu yote ambayo ilikuwa imekusanyikia ndani ya mwisho, ambayo ilikuwa inajua kabisa kwamba mwisho ndio mwisho. Sasa imefika mahali ambapo hoja ya MUNGU BABA imesimama juu ya nchi baada ya kiti cha Agano Jipya na moyo mpya wa Agano Jipya, na sasa imefika mahali pa ukamilifu wa MUNGU BABA kusimama juu ya nchi kupokea enzi, utawala, mamlaka na nguvu. Sasa kwa sababu huyo Mungu yuko ndani yako, shika neno, unapokea wewe hiyo enzi yote, mamlaka yote, unapokea utawala wote na nguvu zake alizokuja nazo, ili yale mambo makubwa mazuri ambayo amekuja nayo uweze kuyapokea asubuhi ya leo. Na hivyo basi, katika ule mstari wa 26 ambao unasema adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Mauti yoyote iliyokuwa sasa bado imesalia ndani yako iteketee sasa hivi kwa damu ya Mungu mwenyewe. Mahali popote ambapo ulikuwa bado umetiishwa na mauti, hiyo mauti iondoke. Kama ni kwenye biashara, kama ni kwenye kazi, kama ni kwenye familia, kama ni kwenye agano, hiyo mauti iondoke mara moja. Kwa nataka kila mmoja paze sauti, hata nyinyi mnaokwenda mjini sasa hivi, unapokuja na sadaka yako, Basi umwambie Mungu, nakushukuru kwa kuwa ukamilifu wako umesimama juu ya nchi. Sasa napokea moyo wako ukiwa na nini? Na enzi. Sawa eh? Nakumbuka katika sifa, namshukuru Mungu nimekuta mnaimba, Mungu anakaa juu ya sifa. Na mara nyingi Mungu amekuwa akizuiliwa kupokea nini? Sifa. Na Mungu anapozuiliwa kupokea sifa, hata kile ambacho alikuwa akitamkia hakitamkiki. Kwa hiyo asubuhi ya leo na kuanzia leo na kuendelea, kwenye sifa utakuwa unapokea kile unachohitaji. Kwa hiyo usije ukafikiri ibada niliyoikuta ni ndogo, hapana. Nataka ujue kabisa katika sifa umepokea kile ulichokuwa unahitaji asubuhi ya leo. Maana ukamilifu wa Mungu ambao uko juu ya sifa sasa umefanyaje? Umetimia na ni halisi. Kwa hiyo naomba kila mmoja apaze sauti amwambie Mungu, ninakushukuru, nimepokea moyo wako mpya na kiti chako kipya kikiwa na enzi yako na utawala wako na mamlaka yako na nini na nguvu zako, kuondoa kila aina ya mauti iliyokuwa imesalia. Paza sauti. Baba, kwa damu yako nalibariki jina lako na kulitukuza jina linalostahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe asubuhi ya leo kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Baba, nakupenda kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Asante kwa ajili ya hii Wakorintho wa kwanza 15:24 ambayo leo imetimia. Barikiwa kwa sasa tunapokea enzi yako juu ya nchi ikiwa imekamilika. Tunapokea utawala wako juu ya nchi ukiwa umekamilika. Tunapokea mamlaka yako juu ya nchi ikiwa imekamilika. Tunapokea asubuhi ya leo nguvu zako juu ya nchi ikiwa vimekamilika. Baba, tunakubariki, tunakuhimidi asubuhi ya leo kwa kuwa ni wewe uliyekusudia haya yaonekane na yatendeke juu ya nchi. Tunakubariki asubuhi ya leo kwa ajili ya kila mmoja anayefuatana na wewe. Asante kwa kuwa mauti haitaonekana tena, vifo havitaonekana tena, kuchanganyikiwa hataonekana tena, Baba, kukwama njiani hataonekana tena, kufia njiani hataonekana tena, kuishia njiani hataonekana tena, msalaba mbele yako hautaonekana tena, kutundikwa hataonekana tena. Baba, tunakubariki, tunakuinua, kuvuliwa mavazi hataonekana tena, kutemewa mate hautaonekana tena. Asubuhi ya leo Baba, nakubariki na kuinua kwa ajili haya ambayo unayatenda asubuhi ya leo. Baba, tunakushangilia kwa kuwa ni wewe ambaye umeonekana kwa namna ya ajabu kwa damu yako imekuwa. Sasa hilo kapo la kusudi naomba mlitoe kwenye msalaba. Hilo la kusudi, maana ni kusudi la Mungu aliwako msalabani. Karibu ndio sadaka.
Utukufu na heshima tunakupa wewe Mungu Baba. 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 Utukufu
Kabla hatujainua taifa, kitu ambacho nataka ukielewe, nikusomee huu mstari alafu nakupa ufunuo wake. Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Sasa Mungu alikuwa na nafasi ya kukaa ndani yako, sasa yuko huko ndani kwa sababu ya moyo mpya. Sasa kilichokuwa kinaleta shida kuanzia pale Eden, naomba unisikilize. Kabla ya Adamu kuanguka, Mungu akiongea, Adamu alikuwa ananyamaza, kazi yake anatekeleza. Sawa? Kazi ya Adamu ilikuwa kufanyaje? Kutekeleza. Lakini baada ya anguko, Mungu akiongea na Hawa naye anaongea. Mungu akiongea na Adamu naye anaongea. Mungu akiongea na Kaini naye anaongea. Hata Ibrahimu alipotaka kutoka, ikabidi atafute wa kwenda anafanyaje? Anaongea naye. Ikawa ni kuongea ongea tu. Mungu ameongea kwa Elisha, wana wa nabii nao wakaongea. Ni sawa sio sawa? Mungu ameongea kwa Eliya Mtishbi, Ahabu naye akaongea. Mungu akaongea kwa Yesu, wale jamaa nao walikuwa wamemtundika msalabani, nao wakaanza kuongea kwamba jiokoe basi bwana, au mtafute fulani sio akuokoe. Kwa hiyo kukatokea kufanyaje? Kuongea ongea. Sasa Mungu yuko huko ndani, anataka aongee, unyamaze, ufanyeje? Utekeleze. Kwa sababu hilo limekuwa tatizo la vizazi vyote vilivyopita na majira zote zilizopita. Sasa Mungu anataka tumsikilize sasa hivi, aongee, tutekeleze, maana amekuja na moyo mpya na kiti cha agano jipya, amekuja na mfumo mpya wa uzalishaji. Kwa hiyo Mungu atupe sasa kunyamaza, kumsikiliza, ili tukayatende hayo anayotufundisha. Umeshaelewa sasa? Yaani leo haya yanakutosha kwa leo. Sasa hiyo ndio nimekupa akili yake leo. Maana baada ya kuwa amekuja na amekamilika juu ya nchi, anachotaka sasa, sawa, umpishe. Anachotaka Mungu fanyeje? Umpishe kwenye level ya familia, kwenye level ya biashara yako, kwenye level ya shamba lako, kwenye level ya kazi yako, ufanyeje? Umpishe, aongee yeye, akuelekeze yeye. Jamani, kuna aliyenisikia leo? Naitika kidogo, lakini pointi kubwa. Umeelewa kwamba shida ya kuongea ongea ilianzia wapi? Pale bustani ya Eden, baada ya kuongea ongea, maongezi kwenye chai, ufanyaje? Kuongea ongea tu kila linalokuja kichwani. Sasa leo umepata akili yake sasa, na umeona kwamba hujaanza wewe, walianza huko nyuma. Haya, kuongea ongea ameshaanza vurugu hapo, kuongea ongea ameshaanza vurugu kule, lakini si umeelewa Mungu anavyokutaka ukae sasa hivi. Hiyo mistari utakuwa iweke mwenyewe kama unaitaka, ambapo Mungu akiongea na Adamu naye alikuwa anaongea, na Hawa naye alikuwa anaongea, Kaini naye akawa anaongea, mpaka ikamlazimu Ibrahimu naye apate wa kuondoka naye ili wafanyeje? Waongee ongee. Mungu anaongea kwa Elisha, wana manabii nao wanaongea. Anaongea kwa Elia, Ahabu naye kaongea. Hivyo ndivyo inakuwa. Mungu anaongea hapa, unasikia tena na sauti nyingine, tena mara nyingi unafuata ile nyingine. Sasa hiyo kuongea